Assalamu alaikum my loves, ni siku nyingine tena ndani ya kipindi chako pendwa cha Twende Jikoni, na uko na mimi kama kawaida Zinat, na leo basi nimekuandalia pishi moja zuri sana, ama wengi sana huwa mnalipika hapo nyumbani. Leo tutatengeneza ama tutapika chapati, lakini chapati hizi tutakula pamoja na butter chicken. Butter chicken ni kuku ambaye sana tunamsikia huko wa Kihindi, anakuwa ni fillet, kuku aina ya fillet ambayo inapikwa inakuwa gravy nzito na tamu sana. Sasa leo tutakwenda kuipika hapa hapa ndani ya Twende Jikoni. Mkiona hii mashine tayari tunajua uzungu umeingia hapa, kwa maana ya kwamba hatutakanda kwa mkono, bali tutatumia mashine ili kurahisisha mambo yaende kwa haraka zaidi. Tutakwenda break fupi na tukirejea tutakwenda kupika. Katika pishi hili la butter chicken, kinachohitajika cha kwanza ni kuku aina ya chicken breast ama minofu. Kwenye swala la viungo tutatumia viungo vile vya, kama ni mfuatiliaji sana hichi kipindi utajua kabisa kuna viungo ambavyo ni muhimu ama kiungo ambacho kila kipindi lazima nivitumie. Kwenye upande wa sauce kuna oyster sauce, kuna sweet chili sauce. Kwenye upande wa viungo hapa tuna hizi chicken cubes ama vidonge vya supu ya kuku. Alafu tuna black pepper ama pilipili manga, tuna garam masala, tuna paprika, tuna chumvi, curry powder. Lakini kwenye upishi mzima wa hili kuku tutatumia korosho, tutatumia nyanya, vitunguu. Tumemaliza. Lakini bila kusahau kitu kikubwa cha muhimu kabisa ambacho ni cha mwisho ni nazi. Kuwa na nazi yako pale ambayo ni nzito kabisa itakayoenda kufanya ile mchuzi wako uwe gravy. Bila kusahau sasa kwenye upande wa kuku tutakwenda kupika na chapati. Chapati tushazoea kwamba tunaona chapati za kurasa, si ndio? Sasa leo tutaenda kuona zile chapati za kurasa zinapikwaje. Tutachukua kuku wetu kama hivi, lakini kitu cha kwanza utahakikisha unatoa maji, kwa sababu kikawaida huwa tumeosha huyu kuku, kwa hiyo maji maji yanakuwa bado yapo. Ili kuenda kumarinate vizuri na viungo, tutahakikisha tunapunguza kidogo maji, kwa maana kwamba utasoak tissue yako kama hivi, itanyonya yale maji ambayo yako kwenye kuku. Na baada ya hapa unakuwa kidogo umepunguza maji maji, kwa sababu tunahitaji awe mkavu ili tuweze kuendelea na hatua nzima ya marination. Lakini bila kusahau tutaanza na hygiene, eh? Nitavaa mi gloves zangu, na baada ya hapa tutakwenda kuanza kufanya marination. Tutaweka pilipili manga kijiko kidogo, tutaweka paprika kama hivi pamoja na garam masala kijiko kidogo. Kwenye upande mzima wa sauce, sauce zangu huwa ni mbili sana. Kama ni mfuatiliaji ama mtazamaji mzuri wa Twende Jikoni utagundua kwamba this is my favorite, kwa maana sweet chili sauce pamoja na oyster sauce. Tutakwenda kuweka curry powder kijiko kidogo na chumvi. Chumvi weka kiasi kwa sababu tayari oyster sauce inakuwa ina chumvi ndani yake pamoja na hivi vidonge vya supu. Kwa ukiweka chumvi nyingi sana ama ukiweka chumvi ya kuzidisha, kwa maana kwamba mboga yako itakuwa ina chumvi nyingi kwa sababu tayari hivi vidonge vina chumvi, oyster sauce ina chumvi. Kwa baada ya hapa tutakwenda kuvichanganya kwa pamoja. Na tukishachanganya kama hivi, kama ilivyo kawaida yetu ni kwamba tunakwenda kuweka kwenye fridge ili iweze kuwa marinated. Marination huwa inachukua kwa muda unaotaka. Unaweza ukafanya lisali moja, unaweza ukafanya 30 minutes, 20 minutes, 10 minutes ama overnight, utakapopenda mwenyewe. Kwa baada ya kukoroga vizuri, kuchanganya vizuri ikachanganyika, tutakwenda kuweka ndani ya fridge na itakwenda kukaa hapo milo, nitamarinate kwa muda wa dakika 20 tu. Na baada ya hapo kuweka marination yetu kwenye fridge, sasa tutakwenda kukanda unga wa chapati. Katika unga wetu huu wa chapati tutaanza na unga wa ngano. Nitaweka kikombe cha kwanza, kikombe cha pili na kikombe cha tatu. Nitakanda unga kidogo tu kwa sababu tunapikia watu wachache, lakini unaweza ukakanda unga mwingi na vipimo vyako mwenyewe. Sasa kwenye siri moja ya kupika chapati za kurasa, wengi huwa tuseme kwamba kuna ma food content creators wengi huko kwenye Instagram na kila mmoja anakupa mbinu yake ya kupika chapati. Mimi huwa najuaga chapati ni makadirio. Na ili chapati yako iwe laini, hapa tunaweka sukari, Tutaweka sukari kiasi. Ili chapati yako iwe laini, maji. Ukandaji wako ndio unafanya chapati wako iwe laini ama iwe ngumu. Ukiweka maji kiasi ama ukiweka maji kidogo, chapati unga ukiwa mgumu, chapati yako inakuwa ngumu. Ukiweka maji mengi, unga ukiwa mlaini, alafu ukaendelea kuongeza mafuta pamoja na unga, obviously chapati yako itatoka laini. Kwa tumeweka sukari na pia tutaweka chumvi kiasi, nimeweka kama kijiko kidogo. Na baada hapa nitakoroga hivi viweze kuchanganyika kwa pamoja kwenye unga wetu. Na vikishachanganyika kwa pamoja, tutakwenda kuweka maji. Sasa hapa unaweza kuongeza na yai moja, ila mimi leo sitaweka yai, ila unaweza kuongeza na yai moja ukaweka kama una custard unaweza ukaweka ikupe ile ladha ya custard. Na pia custard mimi nitaweka, ila nitaweka kama ikiwa kama liquid, kwa maana kwamba nitachukua custard nitakoroga na maji, then tutakwenda kuweka kwenye chapati. Unga wako ukishachanganyika vizuri, tutakwenda kuweka siagi. Sasa tutaweka vijiko viwili vilivyoshiba vya Blue Band ama siagi, na baada ya hapo nitaendelea kuchanganya kama kawaida mpaka utakapochanganyika wote kwa pamoja. Ikishaanza kuchanganyika kama hivi, tutakwenda kuweka mafuta ya kupikia. Haya mafuta sio ya moto, haya mafuta ni mafuta ya kawaida tu, ni room temperature. Tutaweka mafuta hivi ya kupikia, na baada ya hapo tutakwenda kuweka maji. Lakini maji utaweka taratibu taratibu, kwa maana ya kwamba unaweka kiasi, unaacha unga uchanganyike kwa pamoja. Baada ya hapo unakuja unaweka tena mpaka utakapopata unga ambao ni mlaini. Baada ya kukanda unga wetu, tutakwenda kuweka kwenye bakuli letu kama hivi, na baada ya hapo nitakwenda kupaka mafuta kiasi kwa juu, na kisha kabla kwenda kusokota sasa, ili zitokee hizo kurasa, tutaenda kuacha unga wetu uweze kulainika ama ukolee, uchanganyike vizuri kabisa. Kwa baada ya hapa tutakwenda kufunika, na tukishafunika tunaupa muda unga siku zote tukiwa ufunike ili uupe muda wa kuweza kuchanganyika ama kuweza kuwa mlaini zaidi. Kwa tukishafunika kama hivi, nitauweka pembeni huku nikiendelea na hatua nyingine zinazofuata ya kwenda kutengeneza hii butter chicken ama kuku niliokuandalia ndani ya siku hii ya leo. Baada ya kuweka sufuria yako jikoni kama hivi, tutakwenda kuchukua ile nyama yetu ya kuku ambayo tuliiweka ikawa marinated vizuri kabisa, na tutaianza nayo hapa kupika. Lakini kabla kuanza nayo, tutakwenda kuweka mafuta ya kawaida ya kupikia kiasi. Unaweza ukaweka bata, lakini mboga yako itachelewa sana kuiva, kwa maana kwamba bata ina kawaida ya kama kuchemsha nyama na sio kukaanga. Kwa hivyo basi na mimi nataka ikaange then niitoe pembeni. Kwa hapa baada hapa tukishaweka mafuta kama hivi, tutakwenda kuweka kuku wetu ama minofu yetu ambayo tulikwenda kuimarinate na viungo, baadhi ya viungo kama vile tuliweka garam masala, tukaweka black pepper, tukaweka paprika, chumvi, curry powder, sauce za aina mbili ambapo ni oyster sauce pamoja na sweet chili sauce. Baada ya hapa tutakwenda sasa kuweka nyama yetu.
Kwenye mafuta yetu tutakwenda kutumia bata wakati tunaanza kupika hii mboga ili kukamilisha jina la butter chicken. Lakini kwa sasa hivi hapa nitatumia mafuta kwa sababu nataka kuku wetu akauke, kwa maana kwamba aive alafu nyama isiwe na maji maji. Tukitumia bata tutakwenda kuchemsha hii kuku na itachukua muda mrefu kuweza kukauka. Kwa baada ya hapa tutakoroga kama hivi na kisha tutaacha hii nyama iweze kukauka, kuiva pamoja na kukauka. Mpenzi wa Twende Jikoni, naomba nikurudishe nyuma kidogo tu kwamba leo tunatengeneza ama tunapika chapati. Chapati za kusukuma ama chapati za kurasa pamoja zitalika na butter chicken, kwa maana ya kwamba ni kuku aina ya minofu lakini anafahamika sana kama butter chicken, si ndio eh? Kwa hiyo hapa tayari tumemarinate nyama yetu, tumekanda unga wetu kwa hapa, unasubiri uchanganyike vizuri. Hapa tunakwenda kumalizia pishi letu hili ili tuendelee na hatua inayofuata. Lakini bila kusahau kutakuwa kuna kinywaji. Hichi kinywaji tutakiona pale baadaye, lakini pia niwakumbushe kwamba ndani ya Twende Jikoni huwa tu hatumalizii kipindi chetu hapa jikoni, bali tunamaliziaga pale mezani. Kwa maana hivyo leo nitakuwa na mgeni wangu huyo. Na huyu mgeni leo kwa nini si kwa nini nimempikia chapati, ila tutakwenda kumuona pale mezani na atakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na chakula ambacho nimemwandalia ndani ya siku hii ya leo. Kwa hapa tutakoroga vizuri kabisa na tutaacha nyama iweze kukaukia vizuri huku tukiendelea kuandaa madonge ya chapati. Wakati tunasubiria kuku wetu aweze kuiva, tutakwenda sasa kudeal na ule unga wetu. Kama unavyoona, unga ni mlaini, unga ni very soft, na unga wa chapati raha yake uvutike. Kwa tutaweka chuma chetu pembeni ama bakuli letu pembeni, na kwenye flat surface yako tutakwenda kusukuma kutoa madonge kadhaa ambayo tutatumia kwenye chapati zetu. Tutasokota donge lako vizuri kama hivi, na baada ya hapa tutaliweka pembeni na tutafanya hivi kwa madonge yote yatakayobakia. Kuna wale ambao huwa wanaishia hatua hii hapa, kwa maana akishafanya tu kama hivi hana haja ya kusokota tena, anaenda direct kupika chapati. Hajakosea, yuko sawa. Ila kama unataka zile chapati ambazo ni za kurasa, chapati za kufunguka zile, za chapati inafunguka mara 4 5, ambao pia inaweza ikakata siku 3 4 na isiwe ngumu, pendelea kusokota chapati zako. Na kama hapa nimeshatengeneza madonge yangu, jumla yametoka madonge 6 kwa vikombe 2 vya unga. Taangalia nyama yetu isije ikaungua, kwa utakuwa unakoroga kila wakati mpaka pale itakapokaukia vizuri kabisa, na kisha tutakwenda kuitoa pembeni. Kwa hapa tunaenda kuiacha tena kidogo, lakini utapunguza moto kiasi. Kwa tutaanza na unga wetu kwanza wa chapati. Kwenye ile bakuli lako utakwenda kuweka unga chini vizuri kabisa, na baada ya hapo tutachukua unga wetu kama hivi, tutakwenda kusukuma ili tuweze kupaka. Tutasukuma chapati yetu vizuri kabisa. Hakikisha msukumi wako umeupaka unga. Na baada ya kusukuma kama hivi, nitakwenda kuchukua siagi, nitapaka pande zote, na kisha nitakwenda kunyunyuzia unga kiasi tu. Na baada ya hapa tutakwenda kusokota. Nikishafika mwisho kama hivi, nitachukua hii nitafunga na hapa, na kisha Tonge lako linakuwa liko tayari, utaweka pembeni. Tutafanya kwa unga zote zilizobakia. Tutapaka na siagi yetu. Baada ya hapa tutanyunyuzia unga kiasi na kisha tutaenda kukata. Kuna aina nyingi sana za usokotaji wa chapati. Mimi huwa hivi ndo ninavyosokota chapati zangu. Tafunga kwa chini, alafu mtazamaji wa Twende Jikoni, kama unavyoona tayari tumesha sokota chapati zetu. Kwa hivyo basi tutaziacha tena, kwa maana ya kwamba tutazifunika tena, na baada ya hapa tutaendelea na pishi ambalo tulikuwa tumelianza, pishi ambalo ni ile kuku. Sasa tutakwenda kumalizia kutengeneza hii kuku, huku tunaacha hizi chapati ziweze kulainika vizuri tena. Kwa tutaweka huku pembeni. Kwenye upishi wa hii kuku tayari hapa kuku imeshaiva. Kwa tutakwenda kutoa kuiweka pembeni kama hivi, na baada ya kuiweka pembeni tutakwenda kuanza kukaanga sasa vitu vyetu. Sufuria tayari imeshapata moto, tutakwenda kuweka sasa siagi yetu ama the butter. Sasa kukamilisha hili pishi la garlic butter, tutakwenda kuweka siagi kama hivi, na kisha tutaweka vitunguu vyetu ambavyo nimevikatakata tu kawaida. Baada ya hapa tutavikoroga kwa pamoja, na baada ya hapa tutakwenda kuweka vitunguu swaumu vijiko viwili ambavyo vimesagwa. Kama ni kile ambacho umetwanga pia hakina shida. Kisha tutakwenda kukoroga vizuri kabisa viweze kuchanganyika pamoja na vitunguu vyetu. Baada ya hapa tutakwenda kuweka nyanya zetu. Kama unavyoona nyanya nimekatakata kubwa, sijazimenya ni kwa sababu tutakwenda kusaga huu mchanganyiko. Kwa tukishaweka nyanya kama hivyo, tutakwenda kuweka pamoja na korosho, bila kusahau tutaweka na giligilani. Baada ya hapa tutavikoroga vyote kwa pamoja viweze kuchanganyika na ile kitunguu swaumu, na baada ya hapa kisha tutakwenda kuweka viungo vyetu. Sasa kama kawaida tutaweka oyster sauce, tutaweka sweet chili, tutaweka curry powder, bila kusahau tutakwenda kuweka na paprika pamoja na garam masala. Vile vile ambavyo tumeweka kwenye nyama tutaweka na kwenye mchuzi.
Kisha tutakoroga vizuri kwa pamoja viweze kuchanganyika, na vikisha korogeka vizuri ama vikishaanza kulegea, tutakwenda sasa kuvisaga. Tukisaga ndo tunaenda kukamilisha pishi letu lile la garlic butter chicken. Kwa hiyo hapa tutaacha mpaka nyanya yetu iweze kuiva kidogo, tutafunika ili nyanya iweze kuiva. Mpaka hapa tayari nyanya zetu zimelegea, vitunguu, kwa maana ya kwamba wazungu wanakuambia everything is sorted, eh? Kwamba tayari vimeshaiva. Hivyo basi tutachukua blender yetu na tutakwenda kusaga. Hapa sasa utumie ile blender ambayo ni heavy duty, inaweza kusaga vitu vya moto, unless otherwise vinaweza vikakumwagikia. Tutaweka vizuri kabisa, na baada ya kuweka kama hivi tutakwenda kusaga. Tutasaga mpaka ilainike kabisa, iwe laini. Na baada ya hapa tayari imeshalainika vizuri, tutakwenda kuirudishia jikoni. Tutaweka maji kidogo ili tuweze kuchukua ile mixture yote. Baada ya hapa mchanganyiko wetu unakuwa umefanania kama hivi. Tutakwenda kuweka sasa ile nyama yetu, na tukishaweka ile nyama yetu tutakwenda kumalizia kuweka tui letu la nazi. Tutaacha kidogo tu kwa ajili ya dressing. Tutakoroga vizuri kabisa. Hapa tutaacha nazi yetu iweze kuchanganyika vizuri, na baada ya hapo garlic butter yetu inakuwa ipo tayari. Baada ya hapa tutakwenda kufanya dressing. Tutaweka girigirani kiasi pamoja na nazi yetu, na mpaka hapa garlic butter chicken yetu ipo tayari. Sasa twende tukatengeneze chapati. Tutaanza na lile donge letu la mara ya kwanza, tuliweka lile mara ya kwanza kabisa. Na wakati huo mimi nasukuma chapati zangu, ule upande ambao uko juu unauacha ukiwa juu vile vile, na ule upande ambao utakuwa uko chini unauacha ukiwa chini vile vile mpaka pale utakapoanza kuchoma chapati zako. Kwa hiyo tutakwenda kusukuma taratibu.
Kama utakuwa unaona inashikia, unaweza ukaongeza unga kiasi, usio mwingi sana, na ukaendelea kusukuma. Usisukume ikawa pana sana, kiasi tu. Na kisha tutakwenda kuweka chapati yetu jikoni. Huku tunasubiria hii chapati iweze kuiva, tutakwenda kutengeneza kusukuma donge jingine. Kama nilivyoambia hapo awali kwamba chapati ni ukandaji wako. Ukikanda unga ukawa mgumu, chapati zako lazima ziwe ngumu. Ukikanda unga ukawa laini, chapati zako lazima ziwe laini. Na kwenye ukandaji zidisha maji kidogo, alafu uje ushikizie pamoja na mafuta ama pamoja na unga kidogo, lakini usiufanye unga ukawa mgumu, kwa maana ya kwamba ukashindwa kupata zile donge ambalo ni laini. Na wakati ikiwa inaumuka kama hivi, utakuwa unaona hii matokeo mazuri ya chapati wakati unapika. Iruhusu ianze kupanda kama hivi, na kisha tutakwenda kuigeuza. Tutaiacha tena hapo iweze kuumuka tena kwa mara nyingine ama kwa upande mwingine tena. Utaona maputo yanaanza kutokea vizuri. Na chapati yako ikiwa inafanya hivi, ina maana kwamba inaruhusu hewa ndani ya chapati. Ndio zile kurasi sasa tulizokuwa tunazungumza zinatokea katika hii stage hapa. Kwa ikiwa kama hivi, tutakwenda sasa kuweka mafuta yetu. Mimi huwa naweka mafuta kidogo sana, kijiko kimoja tu kinatosha. Naruhusu mafuta yakolee kote. Kandamiza vizuri chapati yako. Kwa unachungulia kama imepata rangi, kama bado unaruhusiwa kuiendelea kuiacha. Kisha mpaka hapa chapati yako inakuwa imeshaiva, iko tayari. Kwa tutakwenda tutaitoa vizuri na itafanania kama hivi. Kwenye chuma chako utakwenda kufuta, utafuta ile excess ya mafuta ili isichafue chapati yako ambayo inafuatia baada ya hapo. Na kisha tutakwenda kuweka chapati nyingine, na tukishaweka hivyo tutapunguza moto kidogo ili ianze kuumuka. Na baada ya hapo tutamalizia donge letu la mwisho kwa kwenda kulisukuma. Tutasukuma vizuri kabisa. Baada ya hapa tutageuza hii chapati yetu upande huu mwingine, na kisha tutafanya hatua kama ile ya mara ya kwanza. Tutakwenda kuchoma kwa chini na baada hapo tutamaliza kwa juu. Tutaweka mafuta kijiko kikubwa kimoja, na kisha utayasambaza mafuta kote kabisa yaweze kusambaa. Na utakuwa unaangalia kwa chini kama tayari imeshaanza kubadilika rangi, kupata hiyo rangi nzuri ya golden brown. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, leo tumepika chapati za kusukuma pamoja na garlic butter chicken. Kombo moja nzuri sana. Unaweza usipike chapati za aina hii ukapika zile garlic naan ama chapati yote aina ya naan na ukapata kombo nzuri sana ya hii mboga kwenye masuala mazima ya kinacholia, yani kwa maana ya kwamba ulie chapati, ulie ugali, ulie wali, vyote vinakwenda. Kwa hapa tutaongeza moto kiasi na kupika tena kwa ule upande wa mara ya kwanza. Naona chapati ilivyo laini? Tutapika tena kwa ule upande mwingine mpaka hapa chapati yako inakuwa ipo tayari.
Sasa hapa tutamalizia kwa kutengeneza ile kinywaji chetu cha siku ya leo, ambapo tutaanza na maembe kama hivi, na baada ya kuweka maembe tutakwenda kuweka na matikiti, tutakwenda kuweka na sukari kiasi, kisha tutaweka majani ya mint, bila kusahau tutaweka na maji kwa sababu tunataka juisi yetu iwe nyepesi. Kisha baada ya hapa tutakwenda kuchuja hii juice. Tutaichuja vizuri kabisa, na baada ya hapo tutakwenda kuiserve kwenye jagi letu ama glass utakavyopendelea. Unaweza usichuje ama unaweza ukasagia pamoja na maziwa ukatengeneza smoothie, lakini mimi leo nimesaga pamoja na maji kwa sababu nataka juisi ambayo ni nyepesi. Kwa baada ya hapo tukishamaliza, tutakwenda kupakua chakula chetu na tutakwenda kula pamoja na mgeni wetu wa siku hii ya leo. Mpaka hapa juisi yetu imeshakamilika. Sasa tutakwenda kuplate mboga yetu vizuri kabisa kwenye bakuli, na baada ya hapa chakula chetu kinakuwa kimeshakamilika. Tutakwenda kuweka chopped giligilani kwa juu kiasi kuipa ile garnish, pamoja na nazi yetu ambayo tuliiacha. Na baada ya hapa chakula chetu kinakuwa tayari kimeshakamilika. Tukutane mezani.